Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Asifike Allah tabaraka wa taala. Utukufu ni wake Allah tabaraka wa taala aliyemtuma mtume wake kwa lengo la kuja kuleta uongofu na kuileta dini ya haki na kuidhihirisha juu ya dini zote, japokuwa washirikina watachukia. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo kuwa Allah tabaraka wa taala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia natamka kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo kuwa Muhammad ni mja Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala alimtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu, japokuwa makafiri na washirikina watachukia. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha, na tushikamane na mafundisho ya Qur'ani kwa kufata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kufanya hivyo ndiyo kufaulu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa wale watakayefaulu. Khutbatuna liyawmi ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, enyi waja wa Allah, bi'thatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kutumwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sote Waislamu tunaelewa kuwa tuko katika mwezi ambao wengi wanavyuoni wamekubaliana kuwa ndiyo mwezi aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kwetu sisi kujaribu kumzungumzia mtume na kutathmini na kuangalia na kufikiria huyo mtume aliyezaliwa na akatumwa kwetu ni nani na wajibu wetu ni upi kwake. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, tuliyemwamini Allah na tukamwamini huyo mtume kabla ya kutumwa kwake, ni vyema tuelewe ulimwengu ulivyokuwa na hali ya Waarabu waliokuwa nayo. Je, palikuwa haki kweli ya kutumwa mtume? Kama vile huyu wakati tuliokuwa nao kuna haki ya Waislamu kusimama na kukubali lawama zitakazotokea ili wasimame kidete Kwa kuchukua kazi aliyokuja nayo Mtume? Tukiangalia ulimwengu na mazingira ambayo tunayoyaona na mambo tunayoyasikia, kuna haja kabisa Waislamu wakubali nafsi zao wazitoe kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo tukielewa hali ulimwengu uliokuwa nayo na tukaelewa hali Waarabu waliokuwa nayo, tutaona uhakika wa kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aje kuwatoa watu katika nafasi fulani na kuwaweka katika nafasi fulani. Kadhalika, kama tukiangalia ulimwengu wa leo, tukauangalia kwa macho ya kuona, tukausikia ulimwengu wa leo kwa masikio ya kusikia, na tukatathmini dunia ilivyo leo, kuna haja ya kupatikana maduati wa kusimama, wa kukubali damu zao zimwaike, wa kukubali wapate matatizo kwa kuwakataza watu yale ambayo yanayotendeka leo duniani. Ulimwengu wa kileo umekuwa mfano wa msitu, aliyekuwa na nguvu ndiye anayekula. Ulimwengu wa leo umekuwa mfano wa shamba yani mdudu aliyekuwa na ukali ndiye anaishi. Ulimwengu wa leo umekuwa mfano wa baharini, samaki iliyokuwa kubwa inakula samaki ndogo, wenye macho wanaona, wenye masikio wanasikia. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunakubali hali hii iendelee? Ndiyo suala la kujiuliza katika kuzaliwa na katika kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam, halatul arab kabla bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuitazame hali ya Waarabu, kwa kuwa mtume alikuwa ni Mwarabu na alitokea katika Jaziratul Arabia, na tutazame ulimwengu hali ambayo waliokuwa nayo. Kana al-arabu qabla al-islam, Waarabu kabla ya kuletwa mtume, kabla ya kuletwa Uislamu, Waarabu jambo la kwanza, kanu mushrikina, walikuwa ni washirikina, walikuwa ni wenye kumshirikisha Allah, walikuwa na ibada za kiushirikina, ibada za kumchanganya Allah, mambo ambayo ukiyatazama leo hakuna tofauti na Waarabu. Leo ukitazama utaona kwamba ushirikina umezagaa na unanuka na umechukua nafasi kubwa ya kuweza kutegemewa zaidi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu yaabuduna al-asnam wa yuqaddisunaha. Asli ya Waarabu kabla hajaletwa mtume walikuwa ni wenye kuabudu masanamu, wanayasujudia masanamu na wanayatukuza na wanaona kuwa masanamu kwao ni kitu kilichokuwa umuhimu zaidi, kiasi ya kwamba Waarabu walitengeneza mazingira ambayo masanamu yao ndiyo yalikuwa nafasi kubwa ya kuabudiwa na kutukuzwa. Wayatakiduna annahum yadhurru wa yanfa, na walikuwa na tabia ya kuitakidi, ya kuweka moyoni mwao kuwa haya masanamu yana uwezo wa kudhuru na yana uwezo wa kunufaisha. Anayetaka riziki anakwenda kwenye masanamu, anayetaka mtoto anakwenda kwenye masanamu, anayetaka biashara anakwenda kwenye masanamu. Leo ushirikina huyu umebadilika kiasi ya kwamba kuna baadhi ya watu hawezi akafanya jambo fulani mpaka awe na itikadi ya kitu fulani awe na itikadi ya watu fulani, awe na itikadi ya kutafuta msaada kupitia katika vitu fulani. Wakanu yaktuluna auladahum khawfan min aljui walfaqri. Waarabu walikuwa na tabia ambayo walikuwa wanaua wanao, wanaua watoto zao, wanaua familia zao kwa kuokopa ufakiri na kwa kuokopa njaa. Kama gisi leo watoto wanauawa kiutaalamu kwa kuleta mambo ambayo wazungu walioyaleta ya kuziwia uzazi na mambo mengine, kutumia masindano, kutumia madawa, kutumia mipira, kwa lengo la kusema maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito, maisha yamekuwa na mambo aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, asili ya Waarabu waliua watoto, na leo watoto wanauawa. Leo mimba zinatolewa kwa kuokopa umaskini na kuokopa ufakiri na kuokopa eti usiwi na watoto wengi. Ukitazama hali ya leo na ukatazama ile hali kabla mtume hajaja, utaona kwamba hakuna tofauti isipokuwa ni nyakati tu na mazingira yamebadilika. Wakanu yadfinuna banatahum wa hunna hayatun khashyata al-ari wal-aibi. Waarabu walikuwa na tabia ya kuwazika watoto wa kike. Akizaliwa mtoto mwanamke anachimbiwa shimo, anazikwa na yuko hai, kwa hofu ya kuokopa aibu na kuonesha kwamba mtoto mwanamke hana faida katika jamii yake. Wakanu yuharibu ba'dhuhum ba'dan liauha alasbab, na Waarabu walikuwa na tabia za kugombana wao kwa wao, kupigana wao kwa wao, kuuana wao kwa wao, kwa sababu ambazo zisioeleweka, kama leo tunavyoona mauaji yanayotendeka, eti mtu anauawa kwa kuwa ni Mhutu, mwingine anauawa kwa kuwa ni Mtusi, mwingine anauawa kwa kuwa yuko chama fulani, mwingine anauawa kwa kuwa na pua linene, mwingine anauawa kwa kuwa na pua fupi, mwingine na pua lembamba, kwa kuwa huyu ni kabila fulani, ni mkoa fulani. Leo mtu anauawa bila sababu yoyote. Hakuna tofauti na hali iliyokuwepo kabla ya kuja Uislamu. Leo tazama watu wanavyouawa. Leo tazama ulimwengu, tazama gisi watu wanafunga masafari, wanaua nchi fulani, wanawateka watu fulani, watu kwa wanauana kwenye mikoa kwa kuwa hawako mkoa umoja, watu wanauawa kwa kuwa wachangii chama, watu wanauawa kwa kuwa wachangii kabila, watu wanauawa. Amani duniani hakuna. Huyu ni ukweli ambao upo, huyu ni ukweli ambao upo. Panahitajika papatikane wale watakayekamata ujumbe na kuonesha ulimwengu yanayotendeka na damu zinayomwagika na yanayofanyika hayafai kufanyika duniani, tena sababu zisizoeleweka. Hivi leo ndugu yangu Muislamu, mtu hakujiumba, hakuletwa duniani akauawe kwa sababu ana pua linene, akauawe kwa sababu ana pua lembamba, akauawe kwa sababu ya kitu ambacho hakujipa. Huyu ulimwengu mnauona unakwendaje? Hivi leo ndugu yangu Muislamu, watu wanauawa kwa sababu ya neema. Wakubwa wanataka, wako tayari kupandisha ndege na kwenda nchi fulani bila kutazama, bila kujali watoto wala nani, wanapiga kwa jengo ya malengo yake. Hamuyaoni? Hamuoni duniani mauaji? Watoto wanalia, wakubwa wanalia, wanawake wanabaki wajane sababu ya malengo.
Leo hamuoni mayatima leo wamekuwa vitega uchumi vya watu, wajane wamekuwa vitega uchumi vya watu. Watu wako tayari wayafanye wanayoyataka sababu ya malengo yao. Ndugu yangu Muislamu, hivi kweli hapafai watu wasimame na kulingania? Famanna Allahu biirsali sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mambo haya yalipotendeka duniani, Allah tabaraka wa taala alineemesha ulimwengu na kuwaneemesha Waarabu kwa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la kuja kuwatoa watu ndani ya giza, giza la ujinga, giza la dhulma, watu kudhulumiana. Malengo ya kuja Bwana Mtume ni kuja kuwakataza watu uyu ubabe wanayofanya duniani, hii dhulma wanayofanya duniani, ili giza wanalolifanya duniani, wakome, waache. Mabaya yamekuwa mengi, watu wanadhulumiana, watu wanauana kwenye ukabila, kwenye mambo aina mbalimbali, watu wanatazamana kwenye mikoa, watu wanatazamana kwenye hali. Maisha ya kuishi mfano wa msituni watu wayaache. Maisha ya kuishi mfano wa ndani ya bahari watu wayaache. Hapa duniani kila aliyeletwa duniani aishi kwa amani na usalama na utulivu mpaka siku Allah atakapotaka atoke kwa amani. Ndiyo malengo ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye vyake atumie, ambaye hana asubiri, aliyokuwa navyo aishi navyo, ambaye hana akae. Watu waishi kwa amani, asiwi mtu atauawa kwa sababu kazaliwa nchi fulani, na mwingine aliyezaliwa nchi fulani asijioni kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Wenye mapua marefu wasijioni kwamba wao ni bora kuliko wenye mapua mafupi, na wenye mapua mafupi wasijioni kwamba wao ni bora kuliko wengine. Sote kulluna li Adam wa Adam min turab, sote tumetoka kwa Adam na Adamu asili yake ni mdongo. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Hakuna mbora kwa sababu yeye kazaliwa Marekani. Huyo Marekani awe yeye kazi yake auwe anayemtaka, aache anayemtaka. Hakuna mbora kwa sababu yeye ni Mfaransa, atoke nchi yake yende nchi fulani, apore anavyotaka, auwe anavyotaka. Hakuna mbora kwa sababu yeye ni kabila fulani, auwe anayewataka, awaache anayewataka. Hakuna askari wa duniani wa kufanya anachokitaka kwa kiumbe ambaye hakumleta duniani. Haya ndio mafunzo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu ndugu yangu Muislamu ni mwezi wa mazao ya mtume wetu Muhammad. Ni wakati wa kukumbuka mafundisho ya mtume. Sote duniani tumetoka kwa Adamu, asili yetu ni Adamu. Awe Marekani, awe Mfaransa, awe mweusi, awe Muhutu, awe Mtusi, awe mweupe, awe mweusi, kulluna li Adam, sote tumetoka kwa Adamu. Hakuna aliyepewa mamlaka ya kutoa damu ya mwenzake na kuchukua mali ya mwenzake eti kwa sababu yeye anamzidi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule atakayekuwa mnyenyekevu akawa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ameletwa kwa lengo la kuja kuwatoa watu ndani ya giza. Hawa wanayeua, hawa wanayepora, wanayejifanya kwamba wao ndio majabari, wanawakandamiza wenzao, wenzao hawana amani, wako ndani ya giza. Walitolewa ndani ya giza kwa kuletwa Mtume Muhammad, akawatoa ndani ya giza, Akawaweka ndani ya nuru. Nuru ni kujua haki, nuru ni kujua ubinadamu, nuru ni kumpa kila haki mwenye haki. Hata yoyote atakayefanya jambo la aina yoyote apewe haki ya kibinadamu kama mwanadamu, na kila mtu ajue mipaka yake na ajue mwisho wake. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam tunaochangia imani, Yakulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala amesema katika maneno matukufu, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allahu akbar. Allah anatutangazia ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqina, kitabu ambacho hakina shaka, muongozo wa kila yule anayetaka muongozo. Tunatangazia umma, tunatangazia ulimwengu na tunawaambia wallahi, amani duniani haitopatikana pindi watakaposusia Qur'ani. Qur'ani ndiyo kitabu cha kuleta amani na usalama na utulivu. Tunawaambia hizi kanuni wanazopanga wao hazitoleta usalama wala amani. Kila siku watu watalia, mnayaona. Mwaka gani watu hawalii? Mwaka gani watu hawadhulumiani? Mwaka gani watu hawaporeani? Na waliyejifanya eti wamekuja kutetea watu leo wako wapi? Wanayetetewa wako wapi? Wanayekandamizwa wako wapi? Leo duniani waliyejifanya eti wanaleta mademokrasia leo wako wapi? Yote ulikuwa ni wizi, yote ni ukandamizaji. Watu wanalia, watoto wanalia, wajane wanalia, wanawake wanabaki wajane, eti wameleta mambo ya demokrasi. Demokrasi kumbe ni wizi mtupu na kutaka yale wanayo yataka. Walietetea mambo ya ukabila wako wapi? Leo hakuna cha ukabila wala hakuna cha dini. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, la salamata illa bil Islam, hakuna amani yoyote itakayopatikana duniani kama watu hawatakubali kufuata maelekezo ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yoyote yule ambaye aliyekuwa na fikra ya kwamba hawa wanayejifanya kwamba dunia ni ya kwao watamletea amani kwa mke wake, wanajidanganya. Watamletea amani kwa watoto, wanajidanganya. Amani ni ndani ya Qur'ani, amani ni ndani ya Uislamu. La salamata illa bil Islam. Hakuna amani yoyote itakayopatikana duniani kama watu wote hawatakubali kuwa Waislamu na waufuate Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'an, taka usitaki, utaokoka kwa kufuata Qur'ani, na ukienda kinyume na Qur'ani unaangamia. Na ulimwengu tunautangazia, tunawaambia watake wasitaki, amani duniani haitapatikana kama hawatasalimu amri wakaifuata Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, Allah ambaye aliyeumba dunia na akaumba watu wake na akawaletea sheria zinazokubaliana na umbile walilokuwa nazo. Allah tabaraka wa taala anasema, anatutangazia ndani ya Qur'an, laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Waislam wameneemeshwa neema iliyokuwa kubwa. Wamshukuru Allah. Waislamu tuna neema, Waislamu tumebarikiwa. Matatizo yako kwetu sisi. Neema tuliyopewa ni neema gani? Tulibarikiwa wakati gani? Tulineemeshwa wakati gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kipindi Allah Alipotutumia mtume kutokana na nafsi zetu, Allah alipomteua Muhammad kuwa yeye ndiyo kiongozi wa ulimwengu, mpaka leo waliyemfata wakamuamini Muhammad wanaishi kwa amani na usalama. Mifano iko wazi. Leo tazama nyumba ya mke na mume wanayekubali waongozwe kwa Qur'an, wanavyoishi kwa amani na usalama. Leo tazama watoto wanayekubali kuongozwa na Qur'ani wanavyowaheshimu wazazi wao. Leo tazama wazazi wanayekubali kuongozwa na Qur'ani wanavyowalea watoto zao. Leo tazama nchi ambazo zimekubali kutawaliwa na Qur'ani, gisi watu wameishi kwa amani na usalama, kinyume cha maguberi walipokuja kuvuruga nchi hizo. Ndugu yangu Muislamu, tazama Qur'ani ilipotawala, watu walilala barabarani, minyama ilipata haki, mama alicheka na watoto, baba alicheka na mke wake na watoto, watoto walicheka na wazazi, kwa sababu Qur'ani ilipokuja ilimpa haki kila mtu. Baba alijulikana akapewa haki, mama alijulikana akapewa haki, babu alijulikana akapewa haki, na mnyama ulipewa haki kupitia ndani ya Qur'ani kwa mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tazama palipokuja tawala zisizoeleweka, watu walipoamua kutawala katika fikra zao na miono yao. Leo tazama, mke na mume hawazungumzi, mume na mke hawazungumzi, watoto na wazazi hawazungumzi. Leo watu wanaishi kiunyama, majirani hawana haki, tajiri hana haki, mfanyakazi hana haki. Sababu ya nini? Ya kwenda kinyume na Qur'an. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah tabaraka wa taala kwa hakika bila shaka aliwaneemesha Waislamu. Idh ba'atha fihim rasulan, alipowatumia mtume min anfusihim, kutokana na nafsi zao, mwanadamu mfano wao. Mtume huyo alikuwa na kazi gani? Yatlu alaihim ayatihi, jambo la kwanza alikuwa ni mwenye kusoma, kuwasomea aya za Allah, anawasomea mafundisho ya Allah. Mungu anataka haya, Mungu hataki haya, Mungu amehalalishia haya, amewaharamishia haya. Watu walijua halali, watu wakajua haramu kupitia katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tazama dunia leo watu walipopuuza mafundisho ya Mtume, leo halali haijulikani, leo haramu haijulikani, mazuri hayajulikani, mabaya hayajulikani. Mpaka leo inafikia eti wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, watu waowe minyama, watu waishi wanavyotaka, watu waingie saa wanataka, watu watoke saa wanataka, walipopoteza mafunzo ya Mtume Muhammad. Waislamu walipata neema walipompata Mtume aliyekuja kuwafundisha aya za Allah. Wayuzakihim, na alipokuja kuwatakasa, kuwatofautisha na minyama, wajue heshima, wajue utu, wajue binadamu. Leo baba anaishi hana utu, leo mama anaishi hana utu, watoto wanaishi hawana utu. Leo tunaishi hakuna tofauti ya minyama. Leo hujui mkubwa wala mdogo. Leo maisha yetu ni ya ajabu ajabu.